Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nadhani maandalizi yameweza kumalizika na yamefanyika vizuri katika viwanja vya mazoezi na mwalimu ametuandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua mchezo wa kesho ni muhimu sana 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 zaidi ya sana, si kwa Simba peke yake bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mchezo wa kesho ndio unaenda kudecide kila kitu, kwa sababu mchezo wa kesho ni muhimu kwetu sisi, pia ni muhimu kwa timu ya Horoya, lakini sisi tumejipanga kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuqualify katika robo finali.
Decision game tomorrow versus Horoya, not only for Simba and the players, but also for Tanzania. Questions?
Shomari, Simba hatua zote ambazo wameweza kufuzu kuingia katika robo fainali waliweza kupata tiketi hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kipi hasa wachezaji mnaongea hivi sasa? Maana tunajua nyinyi katika kufuzu kwenu mliweza kupata nafasi hiyo katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo kesho tena mnaenda kucheza dhidi ya Horoya.
Tunajua kwamba michezo mingi iliyopita kuelekea katika robo finali tumeipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa hivi tunashukuru tena kuweza kupata nafasi hiyo. Sisi kama wachezaji, cha kwanza tunatakiwa kwanza kuwa na confidence ya kuweza kufanya kile nacho sisi ambacho tumejiandaa nacho ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo kwa hali yoyote. Hicho ndio ambacho tumejiandaa nacho.
I need the new questions.
Shomari, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Swali langu, Simba imefika katika hatua ama katika nafasi ya 9 kwa ubora katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyinyi ndio mmekuwa mkifanya kazi kubwa. Pengine nataka utuambie kitu kimoja, Simba imefanya hivi ikiwa ikicheza dhidi ya AS Vita, lakini pia imefanya hivi dhidi ya USGN Gendarmerie. Nyinyi kama wachezaji, pengine umuhimu wa mchezo wa kesho, mmejiandaje kuhakikisha mnaendeleza rekodi katika dimba hili la Mkapa?
Kwanza nashukuru kwa pongezi zako. Sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo na wachezaji wengine wapya ambao maingizo mapya yameingia katika klabu ya Simba. Cha kwanza sisi ambao tulikuwepo nyuma tuliweza kuwa encourage wachezaji ambao wamekuja wapya kuweza kuwaambia majukumu ambao walikuwa nayo katika klabu ya Simba na Simba inahitaji nini katika mashindano haya. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anajua malengo ya Simba ni kitu gani. Kwa hiyo inapotokea game kama hii huwa tunarudi nyuma tunaelezea kwamba tulishacheza mechi kama hizi na mechi kubwa kama hizi zinahitaji wachezaji wakubwa wenye akili kubwa. Kwa hiyo ni kujiandaa kuweza kwenda kupambania klabu ya Simba ili kuweza kufanikiwa malengo yake ambayo tumejiwekea. Na pili, si bendera tu ya Simba bali Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hii Champions League sisi kama Simba tunaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wachezaji wa Simba, hata kama unatoka nchi nyingine, lakini upo Tanzania na unatakiwa kuiwakilisha Simba katika mashindano haya.
Pongezi Shomari Kapombe kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwenye timu yenu. Katika hatua zote ambazo Simba imefuzu hatua robo fainali tangu 2018 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ulikuwepo kwenye kikosi na umeshuhudia vile ambavyo mashabiki wanajaza uwanja na wanafika wakiwasapoti nyie. Tunatamani kujua nini ambacho naenda kuambia mashabiki ambao kesho pengine watakuwepo na nini ambacho wakitegemee kuhusiana na mchezo wa siku ya kesho.
Sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunajivunia sana kuwa na mchezaji wa 12 mwenye nguvu zaidi. Na nguvu yao sisi tunaipenda na tunaitaka zaidi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, cha kwanza tunaomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kama wanavyofanyaga, na imani safari hii watajitokeza zaidi ya vile wanavyofanyaga.
Kuweza kutupa nguvu, kwa sababu nguvu yao tunaiamini kwamba ina kitu kikubwa ambacho inatupa, na imani kwamba kwa kujiandaa kwetu sisi tunaenda kuwapa furaha wapenzi wa Simba wote.
Shomari, mbali na mambo mengine yote, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amekuwa akijihusisha na michezo moja kwa moja na ameweka pale kitita ambacho huwa mkipata goli mnakipata hicho kwenye timu zote mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Huwa mnaliwaza hilo kuelekea mchezo ama mna concentrate na mchezo peke yake, hiyo inatokea baadaye?
Sisi kama wachezaji kwanza, vingine vinakuja baadaye. Lakini sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunashukuru sapoti yake ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliona, kwa kusapoti timu zote za Tanzania katika mashindano haya. Motivation yake tunaiona na sisi kama wachezaji tunaipokea na tunashukuru sana kwenye hilo. Na kitu kingine, na imani kwamba ina kitu inaleta katika timu za Tanzania, na imani kwamba akifanya hivi au zaidi itatufanya Tanzania tuwe juu zaidi katika mpira.
Two last questions.
Yes, show me the way. Nakumbuka kumbukumbu zangu uliingia kwenye score sheet mchezo dhidi ya FC Platinum katika dimba hili, lakini pia unaonekana kuwa na uchungu na timu, lakini kuwa na uchungu wa kuifikisha timu mbali. Nataka uniambie kitu kimoja. Hivi sasa timu pekee ambayo imebaki katika ukanda wa Afrika Mashariki yenye nafasi nzuri ya kuiwakilisha Afrika Mashariki ni Simba. Mnangojea alama tatu tu kuweza kuutinga katika hatua ya robo fainali. Pengine mko tayari kuweza kuiwakilisha Afrika ya Mashariki katika michuano hii mikubwa ya bara la Afrika?
Sisi kama wachezaji tuko tayari na mimi ni mmoja wapo ambaye nipo tayari katika kufanya hicho kitu ili kuweza kuiwakilisha East Africa katika quarter final ya Champions League. Tumejiandaa, najua kwamba katika michezo iliyopita ya FC Platinum mimi ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufunga katika mchezo huo, lakini pia na wish kitu hicho kiweze kutokea kesho. Kama ikitokea nitasema inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga, na niko tayari kwa sababu nahitaji kufanya hicho kitu ili timu yangu iweze kufika katika quarter final na baadaye kuweza kufika semi final.
One last question. Yes.
Kwa jina langu naitwa Winifrida Matiku kutoka Mafuto Media. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Swali langu ni kwamba ni nini kinakupa imani wewe Bwana Shomari kuelekea mchezo wa kesho?
Asante. Kikubwa ambacho kinanipa mimi imani ni maandalizi ambayo tumefanya kwa wiki nzima na mwalimu kiukweli katika viwanja vya mazoezi amemaliza kila kitu kutuandaa vizuri kiakili, kifiziki na kila kitu kuelekea katika mchezo huu, na ameshatupatia mbinu kibao ambazo zitaweza kutufanya sisi kuweza kufanya mchezo wa kesho uweze kuwa mwepesi kwetu sisi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio imani yangu mimi kubwa na ndio imani kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyoyafanya na vitu tulivyopokea kwa mwalimu vinatufanya kabisa tuwe na imani katika mchezo wa kesho tunaweza kwenda kupata pointi tatu.